Tumebaki na mwezi mmoja kumaliza mwaka. Yako mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yafanyike ili kuhakikisha tunaumaliza mwaka salama. Yawezekana hatukufanya juhudi kama nilivyosema, lakini hiyo miezi 11 kama hatukufanya juhudi tukaifanye mara mbili au mara tatu ili tukompensate ile miezi ambayo hatukufanya juhudi yetu yote kumaliza haya yote ambayo tumeyaongea. Tumeongea mambo ya miradi, miradi kutokamilika. Maelekezo ni kuwa mpaka miradi ya Boost lazima ikamilike kabla ya tarehe 30 Juni, na miradi yote ya nyuma ya Boost ambayo tulipewa hela. Na mwaka huu tunafahamu Mheshimiwa Rais ameleta fedha, huenda tena kila mwaka anaona kama amezidisha mwaka uliopita. Na mimi nimekuwa nikiwaambia kuwa tukionyesha kushindwa, maana yake tunataka kumwambia Mheshimiwa Rais, yani uwezo wetu sisi wa kutumia hizi hela anazoleta kwenye miradi ni kwetu ni mdogo. Tunataka tumwambie hivyo, yeye uwezo wake wa kutafuta fedha kwa ajili ya miradi umeongezeka na umekuwa mkubwa sana. Sisi tunashindwa kujituni kuonana na mabadiliko haya ya kupata fedha nyingi kuweza kusimamia hiyo miradi ikamilike. Kwa nendeni tukamthibitishie Mheshimiwa Rais kuwa tunamtia moyo aendelee kutafuta fedha nyingi kadiri inavyowezekana, kwa sababu sisi watu wake tuko huku tayari kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa ubora na kwa wakati. Na hayo hatumuonyeshi kwa kumwambia maneno, tunatakiwa tuonyeshe kwa vitendo. Akileta Dodoma miradi yote imekamilika na kwa ubora, sababu hizi takwimu TAMISEMI nao wanazipata kila wiki za miradi, si kwamba hawazipati. Kwa hiyo wakiangalia waone sisi tumefanya vizuri kwenye miradi. Hapa tumeona hiyo miradi ambayo watu wengine hawajaanza, wengine wako spidi pole pole, twende tukabadili step tunavyozicheza. Ngoma inaenda spidi, wewe unaenda taratibu. Hatuko mwendo wa polepole, tuko mwendo wa haraka. Wale waliopita jeshini wanajua tofauti ya mwendo wa pole na mwendo wa haraka. Tuko mwendo wa haraka, twende tukafanye hivyo. Ile kufanya darasa tulikuwa tunajenga miezi mitatu ilishapitwaga, tumesahau kama historia. Darasa ilikuwa inajengwa miezi miwili ndio ilikuwa lugha ya mwisho tulikuwa tunaiongea. Sasa hivi hawajasema wataalamu, kuna hela ambazo mmesema zimeingia. Barua hiyo kwangu imefika Jumanne hapa kuwa tunategemea kupokea kidato cha tano. Sina hakika kama mmefanya analysis. Analysis iliyokuwa inatolewa na wizara itakiwa sisi tu tumeiona kabla ya wizara. Lakini kwa maelezo ya wizara, kama tumefanya analysis wakurugenzi kwenye ofisi zetu na maafisa mipango na maafisa elimu, wanafunzi walioko shuleni mpaka sasa uwezo wa kupokea wanafunzi wa kidato cha tano ni 80,000 kwa nchi nzima. Sasa kila mtu ajiangalie na yeye kwenye wilaya yake, kwenye halmashauri yake. Ambao wamefaulu ni 184,000. Hao 100,000 waende wapi? Tuwaache? Lazima watengenezewe miundombinu. Na kama sisi wote tulikuwa tumejitathmini mapema, tulitakiwa sisi tuanze kushangaa hivi tunafanyaje, tunawapokea. Lakini bahati mbaya tulilala usingizi kama hilo jambo sio la kwetu. Wizara imefanya analysis kwa niaba yetu. Mheshimiwa Rais amesema sawa, ngoja tutafute vyanzo vya mbalimbali tupeleke madarasa ya jengo. Kwa hiyo usianze kushangaa kwa nini anakuja mwishoni. Hela hizo sio kwamba zilikuwepo wala kwenye mpango hazikuwepo, lakini tatizo lipo, lazima lishughulikiwe kwa sababu tatizo tumeshaliona. Mheshimiwa Rais wajibu wake ametafuta fedha na kutuletea sisi tujenge. Shule inafungua wiki ya pili ya mwezi Julai. Kidato cha tano anatakiwa aje shule. Hela amezipata leo. Turudi tumwambie umechelewa kuleta hela, kwa hiyo hata fundi hatutaweza kuwapokea. Sisi tu kazi yetu kusimamia, sio kutafuta hela, kufanya miradi iende. Lazima tuende tukafanye ubunifu unaowezekana ili madarasa, mabweni hayo yajengwe, madarasa hayo yajengwe na hayo mabwalo yajengwe.